Mkuu wa Mkoa wa Katavi Dr. Ibrahim Msengi ameagiza vyanzo vyote vya maji vilivyoko mkoani humo kupimwa na kupatiwa haki miliki ili viweze kutambuliwa kisheria na kukomesha uharibifu wa mazingira. Mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka Katavi anayo taarifa zaidi.
Dr. Ibrahim Msengi ametoa agizo hilo wakati akifungua kikao cha wadau wa kutunza vyanzo vya maji kilichofanyika kwenye ukumbi wa mikutano wa halmashauri ya wilaya Mpanda.
Lazima ajue kuna vyanzo vingapi vya maji, viko wapi, vya aina gani. Lazima ajue kuna watu wangapi kwenye kitongoji chake, wanafanya nini, kuna wafugaji wangapi, kuna ng'ombe wangapi, kuna mbuzi wangapi, hata panya kama itabidi wangapi. Ili maana sasa umepewa nafasi eneo la kufanyia kazi, alafu unaulizwa swali la kazi unayofanyia hujui, hapo ni tatizo.
Paza Mwamlima ni mkuu wa wilaya ya Mpanda na mhandisi Zakaria Nyanda ni mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira.
Kwenye hili la maji kwa mkoa, maji sasa ya kilichobaki ni kuyatunza ili yaendelee kuwepo. Kuna changamoto kubwa kweli kweli, watu wamefurahia maji, lakini maji haya tutatunza vipi inakuwa ni changamoto.
Tunahitaji kutunza vyanzo vya maji na vyanzo vya maji ili viweze kuleta maji kwa kipindi chetu na ikiwezekana vizazi vinavyokuja. Lakini kwa bahati mbaya, kwa sababu sasa hivi kwamba kumetokea uharibifu mkubwa sana wa vyanzo vya maji kwenye sehemu mbalimbali za nchi yetu, na jambo hili sasa linanyemelea kwenye mikoa kama huu mkoa mpya wa Katavi ambapo tunaona kwamba vyanzo vyake bado viko katika hali nzuri.
Kwa upande wao, wadau wa kutunza vyanzo vya maji wakaeleza hisia zao kuhusu nini kifanyike ili kunusuru vyanzo vya maji visitoweke.
Kila mtu uharibifu huo uhalifu tuanzie kwa watendaji. Tukianzia kwa watendaji nafikiri tutafikia lengo, kwa sababu tukianza hivi kwamba msubiri kesi polisi kuripoti haitasaidia. Wala katika watendaji, kosa likitokea kwa mtendaji ambaye anahusika, ni hatua gani tunachukua?
Kwa hiyo moja ya jukumu ambalo linaweza kulifanya kwamba ni kuhakikisha kwamba vyanzo vyetu vya maji vyote yamezungumzwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya amesema sisi tunatumia, lakini vyanzo vinatoka maeneo mengine.
Hivi kama jogoo anapokwenda akikuta moto ndo anageuka na kwenda upande wa pili, ndivyo tunavyokwenda. Lakini hapa tutaweka maazimio na maazimio na maazimio, lakini yataishia kwenye vitabu, nani atatekeleza?
Sheria zingekaziwa mkazo. Kwa nini hazikaziwi mkazo? Tatizo la Tanzania, kila mtu ni mwanasiasa. Mheshimiwa diwani mwanasiasa, mkurugenzi mwanasiasa, afisa tarafa mwanasiasa. Afisa tarafa litaka kuwa mkali, mwanasiasa anamwambia bwana, angalia hapo tena huko mfuko wangu, anaambiwa na bosi.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.